Yes, hello guys, leo tuko hapa na wasanii. Leo tuko na topic ambayo ni umewahi achwa. Na kama umewahi achwa, what is the experience of kuachwa? Venye mnawaona hapa wote, nataka sasa tuanze one by one. Tuanze na huyu ako hapa. Na ka intro tu kadogo, jina moja moja tukiendanga mbio. Unaitwa nani?
Okay, naitwa Danso.
Anaitwa Danso.
Nimeachwa.
Na wewe?
Naitwa Priska.
Next unaitwa nani?
Mwende.
Na wewe next unaitwa nani?
Naitwa Alvadon.
Na wewe unaitwa nani?
Mr. Matandiko Comics.
Sawa sawa. Sasa ni swali ya leo ni umewahi wachwa? Na kama umewahi wachwa, what is the experience? For example, hata chacha tuanze na Danso.
Yeah.
Danso, umewahi wachwa?
Okay, kuachwa hiyo ni kitu iko, umeona? Kuachwa ni kitu iko, tume experience. Ilinihapenia siku moja my friend. Yaani hiyo siku mimi niliambiwa tu aje sijui ati you can just move on. Dakika kaa 20 hivi sioni DP.
Hey, noma sana.
Sasa hiyo time yenye mimi sioni DP nikaamua, nilipiga simu mingi sana, nililia, nilisimp. Sasa kitu mbaya kitu ilikuja kuhappen ni nilienda kuambia mabeshte wangu aje, usikii buda nimeachwa. Sasa badala wani console wanaanza kunicheka.
Noma sana.
Wananiambia kaka mwanaume bana.
We.
So kuachwa ni kitu iko. Alafu sasa time niliachwa nikaanza kusikiza ngoma fulani ya Mr. Seed. Ilikuwa inaimba aje? Hadi nakumbuka hadi lyrics za hiyo wimbo. Ex wangu wanadate mtu feki, mtu sura mbaya.
Mtu feki, mtu sura mbaya.
Ah.
Acheni mzungumuze hiyo.
Ndo hiyo sasa.
Na sasa tuende huko mwisho kwa Matandiko. Matandiko, umewahi wachwa?
Vibaya sana. Nikiwa sekondi hiyo, ilikuwa kali sana.
Uliachwa na ilikuwa mbaya sana.
Mzee nimeulizwa, nikaulizwa aje unajua? Umekula? Nikasema sijakula. Nikaambiwa ukikula unitext nikwambie kitu.
After umekula ukamtext.
Sikukula. Nikasema acha nimdanganye nimekula.
Na hiyo yako ni
Ule nani alikuwa anataka
Sasa tuambie tumalizie.
Acha nimdanganye nimekula ndio nijue kitu yenye ananiambia ndio nikule.
Ndo akuambie kitu.
Unajua aliwahi niambie niko na good news. Eh? Mzee nimetulia tu kidogo hivi.
Na saa hiyo hujakula, alikuambia nini?
Sasa hiyo
Nimepika hivi na omena hivi na unaona unajua comrade, omena kwa comrade ni kama nyama.
Hiyo ilikuwa sherehe, ulikuwa na party.
ni staple food ya
Na ukadanganyana
Mzee
comrade.
ushakula na hujakula.
wacha nimtext. Ananiandikia message. Ananiuliza aje, nikikwambia hii utakasirika. Nikamwambia kwanza niambie kwanza.
Ai, noma sana.
Wa, naoma sana.
No, hiyo ni moto.
Hii ni kari.
Ananiambia wacha nikwambie, wacha ikue hivyo kwanza. Hebu kwanza niambie nijue kama ni mbaya ama ni mzuri. Msichana akaniambia it's over between me and you.
Hiyo tu.
Na saa hiyo uko umekula.
Yesu. Yesu.
Noma sana. Okay.
Hiyo sasa hiyo ugali nilikuwa nimepika ilikuwa kiboro ya kesho asubuhi.
Hey.
Hii noma sana.
Noma sana. Sasa nikiangalia hapa naona karibu kila mtu aliachwa.
Hey.
Sasa nataka muniambie sasa experience ya kuachwa. Tuende hapo kwa Alvadon.
Sasa unaona mimi siku niliacha bwana. Unajua ilibidi nijitoe kwa watu, nikaingia kwa choo.
Ukaenda kulilia kwa choo.
Nikaenda kulilia kwa choo. Zile baruni nilitoa kwa mapua. Amwe.
Yaani uliachwa hadi ukalia hadi ukatoa balloon kwa mapua.
Nilitoa mabaluni nyingi sana. Alafu sasa hiyo siku usiku nilala kitu kama saa 5 hivi.
No.
Ikifika saa 7 usingizi imepotea. Tena ile stress ikarudi.
Karudi.
Acha nikwambie mahali sasa bwana. Kuachwa bwana ni kitu mbaya sana.
Mumegundua by the way heartbreak haipendi giza.
Wallahi hiyo naye ni ukweli. Ikifika tu hey, hey, hey,
Kweli.
Heartbreak haipendi giza.
hey, hey.
Kama umeshalala, heartbreak inatakanga usiku. Kama umeshalala, jiconvince tu lale hadi asubuhi.
Na
Juu the moment tu umelala afu uamke saa 8 ya usiku.
Heartbreak inanga ndito.
ay, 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 ay.
Hey, singizi haikujangi tena.
Ah.
Inaendanga kabisa.
Unasikianga tu mi kwanza sijui nilienda kat, kufika kat bana nakumbuka nimeachwa, machozi ikaanguka kwa full scope bana.
Noma sana.
Hey. Hey.
Priska, wewe umeiachwa wewe?
Hey, yangu ni ile kali sana.
Wewe umeiachwa.
Eh, nishaiachwa. Hadi ikifikanga saa, si unaona tunaelekea kwenda usiku. Hata sitakangi ifike usiku by the.
Na unajua, heartbreak kitu haitaki ni watoto kwa compound.
Hiyo nayo ni ukweli.
Utakuwa unapiga watoto vibaya sana. Kama mimi time nilipigwa heartbreak, nilikuwa napiga watoto vibaya sana. Sikuwa nataka kuona watoto karibu.
Unawekea watoto hiyo hasira.
Eh.
Ile hasira ina extend kwa watoto.
Watoto lazima wapigwe bana.
Noma sana ni.
Mi we wacha uliachwa na hukuambiwa kitu bana. Mi niliwachwa na nikaambiwa nili underperform.
Alafu kuna hii kitu unawachwa, alafu tena after umewachwa unakuja unaanza kuambiwa makosa, unaanza kuaibishwa vitu zenye. Sasa kama huyu amesema yeye aliambiwa hakuperform, Matandiko uliambiwa nini ama hukuambiwa kitu?
Eh.
Mimi niliambiwa bana hao wasichana anashikanga kwa content.
Eh.
Hivyo sasa unajua na hiyo mambo ilikuwa hivyo milele.
Yes.
Content creators wanapitia
Lakini mi siwezi, yule mwenye aliniambia nili underperform naye. Ai, huyo hata kaa uniniaje buda, ile mtaro ilikuwa hapo man. Ai, nilikuwa mimi nimenyamaza tu.
ilikuwa ngori.
Lakini mimi hata kama aliniacha, hata kama ni wewe unaweza date mtu anapiga ngumi ukuta after mmekosana.
Eh.
Yeah?
Alafu ai, yule naye hapana.
Huyo ni ninja.
Alafu unapatanga hao ndo wameweka zile profile za papo saa hii. Mtu anarusha ngumi wa kwanza.
Unaona mwenye maploti, acha niwaambie kitu kimoja hivi.
Eh.
Unaona content creator,
Eh.
most of them wako single. Kwa sababu ya nini? Imagine a situation whereby umeachwa, si ndio? In real sense umeachwa. So ukienda kukatia dem mwingine umwambie umeachwa, huyo mtu anakuambia wewe huwezi kosa dem.
Haukai kukua single.
Anaona ni content.
Anaona
Ni content.
Nika unamchezea.
nikaa unamchezea.
Anaona ni maudhui ya umalaya.
Alafu kuna kitu fulani wanasemanga sijui mi kaa jana niliambiwa aje ati wewe unakula maclient. Sasa unajua sasa tukifika place kama hiyo ati unakula
Unakula followers.
By the way, watu wanaona ni kama okay, unajua content creators wana undergo nini a lot of challenges.
maclient.
Ya kwanza watu wanafikiria wale watu mwenye mna act nao
Lakini
Mnakulana.
mnakulana. Unajua hii that's a very big challenge, eh?
na plot unaona heartbreak ni kitu mbaya sana. Unaona kama huyu saa hii. Yaani heartbreak imemuingia mpaka hawezi ongea.
Mwende uliachwa
Uliachwa.
ama wewe hujaiachwa?
Mi sijaiacha.
Ni handkerchief hana leo.
Ndio maana ongei.
Ni handkerchief ndio hana, angekuwa
Mm.
Okay, sasa yako unajua wewe hujai mwenye kama hujawahi achwa yako iko jikoni na utalia hadi
iko jikoni inapika.
Alafu hakunanga kitu mbaya. Mi kitu ya kwanza ex wangu ule kitu ya kwanza usienda na dem photoshoot. Nilienda photoshoot. Haya, nilimfanyia everything man. Nilikuwa nampeleka yani hadi mvua ikinyesha namshika mkono. Nikamfanyia everything hadi tukienda kuwatch game naenda na kaa naye kando hivi man.
Hadi ukaua mbwa wenu ndio asi.
Bana, hadi unajua bado nikipita kwao umbo yao inanijua. Lakini yani nilifanya kila kitu man, lakini sasa siku aliniacha mimi
Lakini akakuacha.
Si ungeendea sister yake bwana.
sikuamini. Ai.
Huwezi lose huyo dem na ulose sister yake.
Eh? Hey, na venye aliambia mabro wake atu jamaa hata siai kurosi huku.
Noma sana.
Ungeendea
Enyewe hakuna.
Hey.
sister yake. Huwezi lose mtu kwa familia
Enyewe kuachwa ni kitu mbaya.
Kuachwa ni mbaya man.
na ulose hiyo familia mzima.
Na venye tumekaa hapa mtu unaona
Lakini unaona kitu moja, kwa kuachwa mtu anaumianga naye ni demu. Acha tu nikwambie ukweli.
Demu anaumia sana kwa kuachwa.
Demu anaumia sana. Unajua mi at least tutaachana, nikuje tukutane na maploti aniambie aje buda twende to watch game. Tunaweza achana tukutane na mauja jamaa niambie aje twende tucheze FIFA.
Yeah.
Lakini demu, yani tu ni kukaa kwa nyumba kusikiza ngoma za Rayvanny hizo za Heartbreak.
Demu anakaa tu kulia tu.
Hizo bongo zile tu na old bongo peke yake, zile R&B peke yake tu amechill kwa nyumba.
Na tupostie memes.
Na kuweka memes tu sasa. Kwanza ule demu ameachwa anakuanga desperate vibaya sana.
Hizo memes
Sana.
Eh.
wanatoanga wapi by the?
Eh.
Na niko na swali hapa moja.
Eh.
Akishaachwa kuna memes. Hiyo meme yako wapi?
After umewachwa kuna zile memories unakuwa nazo kama picha.
Eh.
So are you supposed to delete them on spot ama unabakisha tu kwa unajikumbusha?
Okay. Okay.
Tuanze hiyo ni swali sasa, hebu Danso tuambie.
Okay, kitu ya kwanza mimi picha X kwanza tulipiga tumeshikana, hiyo na huwa na preserve.
Yeah.
Hiyo inakaa mahali pake.
Ikuwe kama memories.
Si memories. Siku moja atakuja wabonge shit na namtumia DM yake.
Oh.
Umeona?
Nakuja namwambia, you know this happened. Alafu kitu ingine mbaya. Unajua mademo hawajuangi zile vitu wanatutumianga, sijui ati V1s. Mi wana screen record, naziweka tu hapo hivyo mahali. Kwanza siziweki gallery, huwa nazificha tu fiti.
Oh.
So time tu ule manzi tu atakuja tu aongee tu mbaya hivi.
Akuchome.
Na namrushia kwanza V1s, namwambia aje, ongea tena.
Unamshtua nayo.
Unaona mimi, eh? Mimi tukishaachana, najua hata Mungu wakati walikosana na Saitani alimrusha. Mimi pia na delete kila kitu hiyo. Hizo vitu na delete zote.
Okay.
Okay, according to him yeye amesema ata delete kila kitu. Wewe umesema una preserve. Acha tusikie maoni ya watu wengine.
Kuna zile nita preserve.
Priska, wewe ukiwachana na mtu, hizo memories kama picha, videos zile mlipiga mkiwa wapi, unafuta ama una preserve?
Inafuata ni mtu mgani, inafuata si kila mtu. Kuna mwenye uta delete kabisa du block. Na kuna mwenye utaacha tu.
Yaani una capture na una recapture.
Wewe muende tuseme umewachana na mtu. Wewe hujawahi wachwa, hiyo sikatai. Tuseme umewachwa.
Lakini tuseme,
Sasa tunasema zile memories mlikuwa mumecreate utazifuta ama utaziweka?
For example,
Ni kama sitafuta wale.
Hautafuta.
Juu nitakaa hivi tu nifikirie, nimrudie tu.
Eh.
Yeah.
Sasa tuko huko mwisho kwa matandiko.
Hadi unamrudia.
Hizo memories unafuta ama unaweka?
Delete, archive na delete kila mahali mpaka Google. Kila kitu, hakuna kitu naacha.
Kila mahali.
Kila kitu.
Mi na mi siwezi delete hizo vitu, ni evidence. Unajua ule dem hataki kuja kuongelea mbaya, umeona? Atakuja siku moja kuongelea mbaya na utakuwa na evidence. So mi ni kumrushia tu ka V1 tu DM, namwambia aje, we ongea ongea tena nisikie.
Eh, bwana. Mkishaachana ni hivyo.
Hivyo tu namwambianga ongea tena nisikie.
Sikiza, sikiza. Unajua ukishakuwa na hizo vitu ni kama unafanya capture and recapture. Eh? Mtaachana tu tena, ukianza kupitia unaanza kukua na hiyo hamu tena unaona?
So yeah. So leo hii topic ya leo naona tukiendelea hivi itaanza kuchemuka sana. Na mtu unaona hapa aliachwa vibaya sana ni Danso hapa juu. Yeye amechangia sana topic ya leo. So guys, acha tuachie hapo. Next time tutaendeleza hii topic. Keep in touch and wait for the next topic. Asanteni.